E bana, mambo vipi? Karibu Major Entertainment, mimi ni DJ Stan. E bana, leo nimeamua kukuletea kisa kifupi ambacho kimefanya meli ya Titanic kuzama. Kabla ya yote hayo, kama ndo mara ya kwanza unaangalia au unafuatilia chaneli yangu, usisahau kusubscribe, like na comment, alafu tuendelee mbele. Hebu turudi nyuma kidogo. Kabla ya hiyo meli ya Titanic kutengenezwa, mwaka 1898 kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Morgan Robinson aliandika kitabu ambacho kinaitwa Futility. Hicho kitabu kilielezea kila kitu ambacho kitaikuta meli ya Titanic. E bwana, hii ni miaka 14 kabla ya kutengenezwa meli ya Titanic. Bana, muda ukasogea na kusogea, ilipopita miaka 14 jamaa wakaanza kutengeneza sasa hiyo meli ya Titanic. Wakaitengeneza mpaka ikamaliza. Sasa 1912 mzigo ndo ukatupa baharini, sasa unaanza safari. Baada ya kuanza safari ikatembea vizuri njiani, lakini sasa hapa tunapofikia ndio ambapo nahitaji tuanze kupaongelea sasa. Kwenye kitabu cha Bwana Morgan Robinson, Futility inazungumzia kwamba Titanic itagonga mwamba, na ndivyo tulivyoonyeshwa katika movie ya Bwana James Cameron ambayo imetoka 1997. Movie hiyo inaonyesha kuwa Titanic inagonga mwamba kwa upande wake wa kulia, lakini kiuhalisia bwana, hakuna hata abiria mmoja ambaye alifanikiwa kuuona mwamba huo. Na miongoni mwa abiria ambao waliwahi kuhojiwa wakazungumza wakasema kwamba wao hawakuuona mwamba isipokuwa walisikia kama sauti ya kishindo cha mlipuko, yani explosion. Hii ndo inawaweka watu sehemu ambayo hawawezi kuelewa kwamba ilikuwa ni mwamba kweli ama vipi, na kama haikugonga mwamba ina maana waliripua makusudi. Historia zinasema kwamba Titanic ilikuwa ina mdogo wake ambayo ilikuwa inaitwa Olympic. Sasa basi, hiyo Olympic ndiyo ambayo ilikuwa imebadilishwa jina na kuitwa Titanic kwa sababu ilikuwa ni meli ambayo imezeeka, na mwenye meli hizo Bwana Joseph Bruce Ismay alikuwa anahitaji ile meli izame ili apate kulipwa bima kubwa sana kwa ajili ya kutengeneza meli nyingine. Hapo ndipo akaamua kuiripua kwa makusudi, na ile stori ya kwamba imegonga mwamba ni stori ya kutengenezwa. Wewe unaonaje kwamba waliripua makusudi ama iligonga mwamba kweli, ama hiyo stori ya meli ya Titanic haipo kabisa? Kwa sababu watu wengi wanawaza kwamba stori ya meli ya Titanic haikuwepo, ni historia ya kutengenezwa. Hebu comment hapo chini alafu niachie majibu yako, then tutakuja kujadili baadaye katika story nyingine, au tunaweza tukaendeleza story hii hii. Bwana, mimi ni DJ Stan. Karibu sana Major Entertainment. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Bwana, hala.